Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Product Limited. Wiki iliyopita umeona tumejifunza mengi sana kupitia Dr. Roger kuhusiana na swala zima la chunusi. Tumeona kwamba ni vipi chunusi mtu anaweza kuipata, lakini leo tunaendelea na Dr. Roger, tutaenda kuyajua mengi zaidi namna ya kuhakikisha chunusi huwezi kuzipata na utunzaji wa ngozi yako dhidi ya chunusi.
Zoazoa is the way to go.
Dokta, uzuri mimi nilikuwa mwathirika wa vipodozi vya ambato sumu.
Yes. Kabisa. Pole. Yeah.
Asante na unalifahamu hilo, na ndio maana nina experience kubwa ya mtu ambaye ametumia vipodozi vya ambato sumu, lakini anapotaka kuacha kuna maumivu makubwa sana ambayo anayapata, ambayo kwa sababu mimi niliamua pia kutoka ndani niliyavumilia, na ndio maana nilikuwa mbivu, si ndio?
Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Mvumilivu hula mbivu.
Mbivu. Yeah.
Sasa nimekuwa napata simu nyingi kutoka kwa watu ambao wametumia viambato sumu na natamani kuacha, lakini akitumia tu vipodozi peke yake vya Grace anashindwa kuhimili zile changamoto anazokutana nazo hizo za kuwashwa, kuchomwa, nini nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wanakuwa wananiuliza swali, je, dokta, tunaweza tukaacha taratibu?
Okay.
Yaani napaka kidogo, nachukua kidogo vya kwako nachanganya na hivi, yani kwa sababu ya yale maumivu.
Yeah.
Maumivu dokta ni makali sana.
Ni makali, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Naongea ukweli, hata mtazamaji hapa ananielewa nini nakiongea, ambaye anapitia kwenye hiyo adha.
Yeah. Yeah.
Maumivu dokta, kiukweli ni makali sana, na ndio maana leo naona watu wengi wanashindwa kuachana na viambato sumu kwa sababu ya zile changamoto ambazo wanakutana nazo.
Kabisa. Yeah.
Wewe kama dokta, huyu mtu kweli anatamani kutoka, lakini hataki apate ile maumivu makali sana, ila aanze kuondoka taratibu, ila achanganye hivi achanganye na hivi.
Yeah. Kidogo kidogo. Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Wewe kama dokta unalizungumziaje hilo kwa kumsaidia huyu mtu? Watu wengi kwa wanatamani kutoka dokta.
Yeah. Kwa taratibu za kiafya, kitu ambacho huenda kikawa kinachangia aina hii, maana hii tunasema ni kama addiction. Yaani unakuwa ngozi inakuwa addicted kwenye zile kemikali. Na moja kati ya kemikali ambayo tafiti za sayansi za wataalamu wa afya ya ngozi dermatologists imewahi kuonyesha, tunasema ni steroid. Kwa maana ya aina nyingi ya kemikali ambazo huwa zinajazwa kwenye vipodozi vya ambato sumu ni steroid base. Na steroid base huwa ina addictive effect kwenye mwili. Kwa maana ya mwili unaweza ukapata addiction ya aina hii ya kemikali, kitu ambacho kuiacha kwake mara nyingi sana huwa inasumbua. Sasa huwa tunafanya nini? Sio kushauri mtu achanganye kipodozi kiambata asilia na kipodozi viambato sumu ili kumpunguzia ule unafuu, apate ule unafuu kwamba mamiwasho yamepungua, ile yani zile disturbance ambazo huwa anakutana nazo. Kiutaalamu sana huwa hatushauri hivi, isipokuwa ipo mifumo sahihi ambayo tunaweza kuitumia. Moja kati ya mifumo sahihi ni jinsi gani tuna switch lifestyle yetu. Mfano, mwingine inawezekana kweli akawa anafanya vitu vyote sahihi, lakini anatumia maji ya chumvi kujisafisha, kitu ambacho inawezekana kika aggravate, kikaongeza dalili kutoka kwenye step moja kwenda kwenye step nyingine. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya kwanza ni kufikisha elimu sahihi kwa mtu wa aina hii. Na elimu sahihi moja ni uchaguzi wa vipodozi vya ambato asilia vilivyo na ubora, lakini pia vilivyo kwenye statement ya kuhakikishia wewe kupata matokeo chanya. Lakini pili ni jinsi gani unaamua kujiondoa kutoka kwenye kemikali unazozitumia. Aina gani ya kemikali ulizokuwa unazitumia zinaweza kuamua ni kwa kiwango gani utahitaji msaada wa ziada mbali na vipodozi.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba umeamua kuachana viambato sumu ambavyo vinakuumiza, na hasa tunazungumzia kwenye swala la usoni.
Yeah. Yeah.
Hapo hatujazungumzia mwilini, tunazungumzia kwenye swala la usoni.
Yeah. La uso. Yeah.
Ni vizuri kama umeamua kweli kutoka ndani mwako kuachana viambato sumu, ni kufanya tu kap.
Yeah. Yeah. Acha. Yes. Definitely.
Hakuna cha kutafuta unafua kwamba nichanganye nitoke polepole, hapana, kwa sababu unapokuwa unachanganya bado hautatui tatizo.
No. No. Hautatui tatizo.
Tatizo bado liko pale pale, sana sana unamuumiza zaidi huyu kipodozi cha asili.
Yes. Asilia ambacho.
Kwa sababu nimekuja kuona dokta, ukichukua vipodozi vikali alafu ukavichanganya kwenye lotion ya Grace, ile lotion inaungua, inatengeneza kitu brown kama no, haikatiki, inaungua, inatengeneza ubrown
Yeah. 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 Inakatika. Yeah. Nime notice. Yeah. Inaungua. Yeah, okay. Kutoka kwenye ule unjano.
kutoka kwenye ule unjano.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe viambato sumu hivi kama vinaiunguza mpaka lotion, je, ngozi yako inakuwaje? Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, umemsikia vizuri kabisa dokta alivyosema.
Yeah.
Nimejaribu tu kuuliza swali kwa niaba ya wote kwamba watu wengi mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na namna ya kuondokana na vipodozi vya viambato sumu, kwamba unaweza labda ukaondoka polepole, labda ukachanganya na viambato sumu, ukachanganya na vipodozi vya asili vya Grace. Dr. Roger amesema la asha.
Kabisa.
Ukiamua kuachana na vipodozi vya viambato sumu kwa ajili ya kuilinda afya yako, yani ngozi yako uweze kubaki salama, kubali kuteseka, lakini mbeleni utakuja kula mema ya nchi.
Kabisa.
Mimi nimeteseka sana kwa viambato sumu na ninaongea hapa kwa sababu ni mwathirika kabisa. Dokta, naomba nirudi tena kwako.
Yeah.
Wakati mimi naacha viambato sumu sikuwa najua mwanzo, lakini kwa utafiti wangu mimi na kwa faida ya mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, hata maji pia nilikuja kugundua nayo yanachangia.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kabisa.
Inategemea ni aina gani ya maji unayotumia.
Yeah.
Maji ya chumvi mimi kwangu ilikuwa ni mtihani, na sio ilikuwa tu, mpaka leo mimi nikitumia maji ya kisima ambayo yana chumvi kwangu mimi ni mtihani.
Yeah. Okay. Mpaka leo. Yeah.
Mtihani wenyewe ukoje?
Yeah.
Leo si unaniangalia unaniona uso wangu uko soft eh?
Kabisa. Yeah.
Na mimi hapa nyumbani kwangu nina maji ya aina mbili, na maji ya Dawasco na maji ya kisima, na yana chumvi hatari kiasi ambacho hata nikiogea tu sabuni nagundua kwamba haya maji sio.
Yeah. Ya kisima. Yeah. Okay. Maji yana chumvi. Yeah.
Nagunduaje? Kwa sababu sabuni yangu hii, sabuni ya Zoazoa ina povu hatari, hasa ukiogea tu maji ya kawaida, yani usiguse mpaka ile povu unaweza kumaliza ndoo mbili za maji.
Yeah. Ah, kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Ila napoogea maji ya chumvi, labda sikio dada akateleza kidogo tu, sawa, kasahau kuchange huko mabomba, nikaogea maji ya chumvi na igundua pia kwenye sabuni, kwa sababu sio kwamba povu linakata, tofauti na sabuni nyingine ukiogea hata maji ya kawaida tu povu ulione, lakini povu bado unaliona, ila kuna namna fulani naona tu kuna kapovu kama kamepungua kidogo, kwa hiyo najua kabisa hapa hii ngoma sio.
Yeah. Yeah. Okay. Yes. Yeah.
Na nikiogea ndani ya siku mbili tatu, dokta, chunusi yani napata.
Yeah.
Of course mimi sina uso wa chunusi, ila nilizipataga tu wakati ule nilivyokuwa natumia viambato sumu, ila naona kuna dalili huwa zinapenda kuwa hapa na hapa, upande huu hazitoki.
Yeah. Yeah.
Kama hivyo ndio tukizungumzia aina za ngozi watu watanielewa nini naongea.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo napata aina fulani ya chunusi. Sasa huyu mtu ameacha, sawa, na anatumia vipodozi vya asili, lakini leo atakwambia mbona natumia vipodozi lakini chunusi hizi hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna uhusiano gani kati ya chunusi na maji ya chumvi?
Chunusi na maji ya chumvi. Unajua kiutaalam tunasema ngozi yetu ni oil lover, yani inapenda mafuta, na ndio maana pia inaweza kujitengenezea mafuta yenyewe kutoka ndani. Chumvi inayopatikana kwenye maji hata kama tunaitumia tu kwa kuogea, inaweza kubaki kwenye sehemu ya ngozi. Kubaki kwake kwenye sehemu ya ngozi kama kamchanga fulani weupe fulani hivi yani.
Utaona tu ngozi kama ina weupe weupe hivi. Ya, yani haivutii.
Yes.
Yes, unakuwa kama umepauka hivi.
Sasa matokeo ya uwepo wa ile chumvi kwenye sehemu ya ngozi kunafanya ngozi kupoteza maji. Kwa nini? Kwa kawaida tu, kwa mifumo ya kawaida ya kisayansi, mara nyingi sana sehemu ambayo ina chumvi huwa inavuta maji kuifata ile chumvi ili kuweza kudilute. Na kama chumvi iko nje ya sehemu ya ngozi, maji yanapatikana ndani ya sehemu ya ngozi. Kwa hiyo maji yatatoka ndani kuja kukompensate chumvi inayopatikana juu ya sehemu ya ngozi. Kutoka kwake ndani kuja kukompensate ile chumvi ni kuna maji yanapotea, ina maana kwenye mfumo husika wa ngozi. Hii inafanya ngozi kuwa kavu. Ule ukavu wa ngozi unakaribisha changamoto zote za ngozi. Chunusi ni matokeo, wengi wanaamini ni matokeo ya mafuta, lakini kiutaalam chunusi ina vitu vingi nyuma yake, ikiwemo pia kiwango cha maji kinachopatikana kwenye ngozi, ikiwemo pia kiwango cha mafuta kinachopatikana kwenye ngozi, ikiwemo viwango vya seli vinavyokufa kwenye ngozi. Hivi vitu vyote vinaweza vikachangia chunusi. Kwa hiyo uwepo tu wa chumvi, kwa sababu unapotezesha maji kwenye ngozi, Kwa hiyo
Kwa maana hiyo kumbe, maji ya chumvi sio salama kuogea kwenye ngozi zetu.
Sio salama, na kutokuwa salama ni kwa sababu
Sasa ndio hatuna hayo maji. Ukiingia huko vijijini, vijiji vingi vinatumia sana maji ya kisima.
ni kweli vijiji vingi vinatumia maji ya kisima, lakini pia huwa tunatazama utofauti wa sehemu gani. Sehemu moja ambayo tunaitazama utofauti wa ngozi zetu huwa zina tabia ya kuswitch na mazingira. Mfano, tukizungumza watu ambao kweli wanapatikana vijijini na changamoto labda za upatikanaji wa vipodozi na kadhalika, eventually ngozi yake huwezi fananisha na wewe mtu ambaye unaishi mjini. Kwenye
Mjini yapo maji ya chumvi mengi. Si nimekwambia hata hapa nyumbani kwangu yapo. Sinaishi mjini mimi, nilikuwa naishi wapi?
of course yapo. Maana yangu ni nini?
Maana Dawasco yenyewe ndio hiyo migao.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ni jinsi gani ngozi yako ina switch kwa mazingira. Kwa maana ya mtu ambaye anaishi Kilimanjaro na wewe unaishi Dar es Salaam, mnatofautiana nature ya vitu vingi sana, hali ya hewa ya kule, hali ya hewa ya huku, jinsi gani maji na kadhalika. Kuna vitu vingi vinatofautiana. Ule uchumvi chumvi ambao uko ndani ya maji hautoshi kusema kwamba watu nyinyi wote jamii hii yote inaweza ikawa inasumbuka na tatizo la chunusi direct kutokana na chumvi chumvi za kwenye maji, isipokuwa inawezekana kabisa nature ya chumvi chumvi ambayo iko ndani ya maji husika ika aggravate, ikachochea baadhi ya dalili za ngozi. Kwa hiyo sio wote ambao watatumia maji yenye chumvi watapata shida ya moja kwa moja kwenye ngozi. Kwa nini? Kwa sababu pia ngozi zetu huwa zina tabia ya kuswitch na kuendana na mazingira, lakini pia mtu huyu huyu ambaye tunasema ngozi yake imeswitch, imeendana na mazingira, ukambadilishia, ukampa maji hayana chumvi, ukampa sabuni ya zoa zoa, ukampa lotion ya zoa zoa, lazima utanotice mabadiliko ya ngozi yake. Haitakuwa kama vile ambavyo alivyokuwa anatumia maji ya chumvi na aina nyingine ya vipodozi pengine.
Umesikia eh? Kwa hiyo majibu ya maswali yenu dokta ameyajibu. Unaweza kukuta kwamba ni kweli unatumia zoa zoa vizuri kabisa, unatumia garlic and honey vizuri kabisa, unatumia zoa zoa vizuri kabisa, lakini leo kunakuwa na hali ya mabadiliko mabadiliko. Leo chunusi zipo, kesho hazipo, kesho kutwa zipo. Pia jitahidi pia kuangalia zaidi zaidi maji. Mimi napata shida sana nikitumia maji ya chumvi, lazima vichunusi nitakuwa nimevipata. Kwa hiyo naamini kwamba mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu hili somo amelielewa vizuri sana. Kwa hiyo watu hawatakuwa tena na lomo, dada huyu tapeli, kwa sababu kila mtu anaongea lake.
Yeah. Ni kweli.
Anasema ukisubia sabuni sijui ngozi inakuwaje, ukitumia sijui lotion unakuwaje, lakini chunusi zinakuwepo, lakini na bado unajikuta mtu umetumia mwaka mzima bado hujakaa sawa, vitu vinaenda vinarudi, vitu vinaenda vinarudi.
Yeah.
Ujifunze hapo kupitia Dr. Roger kutokana na haya mafundisho ambayo anayazungumzia kuhusiana na masuala ya uso na chunusi. Leo tunaongelea sana kuhusiana na chunusi.
Yeah. Chunusi. Yeah.
Dokta, naomba kuuliza tena, ni umri gani ambao unasumbua sana kwenye swala la chunusi?
Yes. La chunusi. Yeah.
Na huyu mtu unakuta yeye hatumii kabisa viambato sumu, wala hajui kiambato sumu ni nini, lakini chunusi chunusi na yeye, chunusi chunusi na yeye haziishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Atatumia glesi, atatumia nini, atatafuta mafuta ya nazi, atatengeneza mwenyewe, atafanya kila kitu, lakini chunusi ziko pale pale.
Yeah. Yeah. Okay.
Umri gani hasa ambao unaosumbua sana kwa habari ya chunusi?
Mara nyingi sana,
Yaani kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi? Yaani huyu chunusi hata afanye nini?
mara nyingi sana huwa tunatazama puberty period, wakati wa barehe. Saizi tunashuhudia watoto wanapata hedhi wakiwa na miaka 11, miaka 12, japo mara nyingi sana huwa inatazamwa wakati wa barehe, miaka 12, 16, 12, 18, kitu ambacho inategemea na aina hii ya jamii tunayoizungumzia iko kwenye population ya aina gani. Kwa hiyo umri mara nyingi sana changamoto ya chunusi, kwa sababu pia inasababishwa na hormone, na kipindi ambacho wengi wetu hatujapevuka, mifumo yetu ya hormone haiko active sana kama kipindi ambacho tumepevuka. Kwa hiyo kule kupevuka kwetu na mifumo ya hormone kuanza kuwa active kwa kiwango kikubwa, basi huenda kukachangia dalili fulani fulani za chunusi. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni wakati tunaanza kuzungumza tumesema moja kati ya vitu ambavyo huenda vikawa vinachangia dalili za chunusi Huenda vikawa vinatokea ndani, na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea ndani ya miili yetu ni mfumo wa homoni. Kwa hiyo kwenye kipindi cha puberty huenda chunusi zikawa severe sana, lakini pia
Hiyo nimekuelewa vizuri sana. Nataka ni umri upi, kuanzia umri upi mpaka umri upi? Yaani huu umri unasumbua sana.
tuanzie walau miaka 11. Sawa? Yes, tuanzie 11 years na kuendelea walau mpaka miaka 45.
11. Mpaka 45.
Na yes, na hii kwa nini? Kwa sababu hapa katikati kote ni kipindi cha homoni, hususan sana kwa wanawake. Wanawake pengine wakafunga hedhi katika kipindi fulani cha maisha yao, na ile huenda pia kwa mtu ambaye labda alikuwa anasumbuka na chunusi ambazo ziko aggravated na hormone, ikamsaidia zikapungua dalili fulani fulani.
Yeah.
Ndio maana tunafanya pia makadirio ya kutoka umri wa kuanzia miaka 11 mpaka miaka 45. Kwa hiyo kipindi chote hichi kwa mtu yoyote yule
Na hapa labda tuseme ni tunazungumzia pia kwa sababu umri huo mpaka huo, na unakuta hapo sasa wanafunzi wanakuwa wanasoma sana, si ndio? Si hata stress pia zinachangia, sababu wanafunzi wengi sana hasa wanaosoma boarding wakirudi utawahurumia.
kabisa. Yeah.
Mtoto mmoja wapo ni wa kwangu Vanessa.
Yeah. Vanessa, yeah.
Mpaka juzi hapa nikakwambia dokta, yani mpaka najisikia vibaya kwa sababu mimi mwenyewe ndo mtengeneza vipodozi, mimi ndio kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na huko shuleni anapokaa wenzao wanamuuliza, mbona sasa tunatumia tuko vizuri, wewe mtoto wa Grace Products uko kile kitu Vanessa kinamuumiza sana.
Yeah. Kinamkwaza.
Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Ndio maana nimejaribu kuuliza hilo swali.
Kwa hiyo
Anatumia, hatumii kipodozi kile ambacho sumu, hatumii chochote.
yeah.
Lakini alivyoingia tu sekondari mpaka leo yani anakuwa vizuri kidogo, na ngozi inakuwa kavu, yani mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya sana.
Yeah. Mpaka anarudi tena kwenye
Dokta, wewe ni shahidi.
yeah, ni kweli na
Sasa wazazi ambao wanawaona watoto wao wako hivyo, sawa, na wengi wanakimbia kwenye mahospitali, sawa, kwenye mafamasi anatafuta kununulia vile vitubu.
yeah. Yeah.
Matokeo yake wengi wanakuwa wananipigia simu wanalalamika, tunatumia hiki, tumetumia chako, tumetumia za hospitali, lakini matokeo yake tunaona tu kwamba mtoto anakuwa mweupe, sawa, na sio kwamba chunusi zinaisha, ile inaibadilisha tu ile rangi ya vile vidoadoa ili kumbadilisha mtoto at least hata aonekane na nani fulani.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Yeah. Na kamng'ao, yeah.
Mimi nikawa nawaambia, kwa nini wewe acha kabisa.
Yeah. Yeah.
Kumbuka huyo mtoto yuko katika ukuaji na yuko shule anasoma, muda mwingi anawaza, anafikiria, sawa.
Ukuaji, definitely. Yeah. Anafikiria, yeah, yeah.
Inawezekana mimi hawanielewi, lakini wewe ni daktari, mzazi yuko hapa anakusikia na ana mtoto, ana watoto si wa kike wala yani ana watoto wa kike na wa kiume, lakini wote wanakuwa na tatizo hilo.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe daktari unawaambiaje wazazi?
Kwanza natamani wazazi muelewe jambo moja. Tunaposema hormone hatumaanishi tu zile homoni ambazo zinamsababishia mtu kupata hedhi. Kimsingi umetaja neno moja linaitwa stress, na kiutaalam tuna stress hormone, yani ile hali ya wewe kuwa stressful inatengeneza aina ya hormone ndani inaitwa cortisol. Aina hii ya hormone sisi wataalam tunaita stress hormone. Stress hormone ina impact kubwa sana kwenye maisha yetu, na sio maisha yetu tu ya kawaida, hata maisha yetu jinsi gani tuna interact na watu wengine. Kwa maana ya stress hormone huenda ikachangia dalili za mwili wako, lakini pia ikachangia mood, jinsi gani unaishi kwenye mazingira, ile furaha, kuinteract na kadhalika. Kwa hiyo uwepo tu wa stress hormone kwa kiwango kikubwa wenyewe peke yake unatosha kuwa changamoto kwenye mwili wa binadamu, na moja kati ya changamoto ni tatizo la ngozi. Inawezekana ikawa chunusi ama shida nyingine za ngozi ambazo zinamsumbua mtu, lakini chanzo kikawa kimetokana na stress, kwa maana ya stress hormone kuwa nyingi kwenye damu.
Yaani yote hayo nakuelewa vizuri sana, lakini mimi nataka uzungumze na mzazi tena umwambie kabisa asikie, kwa sababu wanahangaika sana kutafuta namna ya kumaliza lile tatizo la chunusi kwa mtoto wake, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto uso wake uko rafu, na hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto amerudi shule, mtoto ameharibika, yani yupo tukimwangalia mtoto mwenzio yuko vizuri.
Yeah. Yes. Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Natamani yani umtoe hofu hapo anapokuwa amemwona mtoto wake mwaka wa 3, wa 4, wa 5 yuko vile vile, wewe unamwambia nini?
Yeah. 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 Kitu ambacho naweza kuzungumza na mzazi unayetutazama saa hizi kutoka kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu, inawezekana kweli mtoto amepita kwenye changamoto ya chunusi kwa muda mrefu. Nikusihi, changamoto za chunusi zina vitu vingi vinavyoweza kuchochea. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuchochea ni mifumo yetu ya vichocheo, kwa maana ya homoni. Na kwa watoto, kwa kadri ya makuzi yao, Huwa wanapita kwenye vipindi ambavyo homoni zinakuwa zinakaa kwenye mfumo sio sawa, mara zinarudi kwenye mfumo sawa ambao huwa unahitajika kukaa. Kipindi chote hichi huenda kikasababisha changamoto pia za chunusi kwenye uso ama kwenye sehemu ya mwili wa mtoto wako. Hii ina maana gani? Maana yake haiwezekani kwamba changamoto hii ikawa ni ya muda mrefu ama ya kudumu, isipokuwa tu ni ya muda, na muda wake ni kwa sababu pia mtoto pengine huenda akahitaji kurekebisha vitu fulani fulani ili aweze kupata matokeo chanya katika muda mfupi. Kwa hiyo jukumu lako kama mzazi ni nini? Jukumu lako kama mzazi kwanza ni kumuondolea wasiwasi mtoto, aelewe kwamba changamoto inayomsumbua ya chunusi ni changamoto ya kawaida kwa kadri ya umri wake. Lakini jukumu lako la pili ni kutafuta kipodozi sahihi ambacho kinaweza kumsaidia mtoto kwenye changamoto husika. Naam.
Kuna namna ambayo unaweza kuziepuka chunusi?
Kabisa. Kwa mifumo fulani fulani chunusi inaepukika. Lakini kwa mifumo fulani fulani huwezi kuiepuka. Kwa mifumo gani ambayo chunusi inaepukika? Matumizi ya vipodozi ambavyo ni hatarishi kwa ngozi yako. Tayari tumeshasema kwamba matumizi ya vipodozi ya sumu yanaweza yakawa yanachangia pia dalili za chunusi. Kwa hiyo kuviepuka vipodozi vya sumu ni kufanya ngozi yako kuwa salama. Lakini pia ni aina gani ya vipodozi unatumia kutunza ngozi yako? Mi mara nyingi sana huwa napenda kutumia vipodozi asilia, na nisiwe muongo, mimi natumia bidhaa za Grace Natural Products.
Ndio maana huko MHB.
Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa nafurahia matokeo kutoka kwenye product ya asilia. Na imani yangu mimi, mara nyingi bidhaa nyingi asilia huwa zina uwezo wa kukombat, wa kupambana na matatizo ya ngozi kwa uzuri zaidi kuliko bidhaa za kemikali. Kwa hiyo matumizi ya product sahihi ni moja kati ya njia ya kuepuka chunusi. Na ikatokea umefanya matumizi sahihi ya product ya asilia, lakini pia umeepuka product kemikali ambazo zinaweza kukusumbua. Changamoto nyingine ambazo huenda zikawa zinasababisha chunusi kuendelea kukusumbua, inawezekana zikawa zinatoka ndani ya mwili. Kwa hiyo ni bora kutufikia, tukutazame, tukukague, tuweze kusema ni nini tunaweza kufanya ili kusaidia.
Sawa dokta, naona muda nao sio rafiki, lakini natamani unijibu swali hili.
Yeah.
Mimi ninavyojua kuna aina nne ya ngozi.
Ni kweli.
Kuna usoni, kwa usoni, aina nne ya uso au ndio aina nne ya ngozi.
Yeah, aina nne ya uso. Nataka nikusikie ili niweze ku correct kama ni uso ama ni ngozi.
Uso. Na mimi leo tunadili na uso tu.
Yeah.
Kuna ngozi ya kawaida, uso wa kawaida, kuna mkavu, kuna mafuta na mchanganyiko.
Ya kawaida, wa mafuta na mchanganyiko. Yeah.
Sasa katika hizi aina nne, unijibu tu ipi ni nzuri?
Yeah. Ya kawaida.
Kwa nini ya kawaida?
Kwa sababu haina wingi wa mafuta wala sio kavu sana. Iko kwenye mfumo ambao mtu yoyote atatamani kuwa nao. Na
Kwa hiyo hii haisumbuliwi kabisa.
kabisa, na wengi wetu huwa tunatamani kuwa na ngozi ya kawaida.
Na hiyo ngozi ya kawaida ambayo nzuri, nataka mtu mmoja ijue ikoje.
Ikoje? Kwa maana
Anaijuaje? Kumbe ili akitoka hapa kipindi kikisha, yani afurahie, yani kwamba mimi ngozi yangu hii ya kawaida.
kwanza 70% ya population ya dunia tuna ngozi ya kawaida. Ngozi ambayo pengine huenda isihitaji mafuta ya ziada au isihitaji sabuni ya ziada ili ionekane jinsi inavyoonekana sasa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huenda kikakuongoza kujua kwamba ngozi yako ni ya kawaida, kwanza utakuta hupati sana changamoto za ngozi kama chunusi, kupasuka kwa ngozi, miwasho, sawa.
Wewe mafuta yote hata ukitumia wewe twende tu.
Lakini pili, kuna ile hali ambayo ngozi yenyewe inajitambulisha kwamba kwa muonekano tu inaonekana kwamba haina mafuta sana wala haina ukavu sana. Hii ndio ngozi ya kawaida ambayo naamini wengi wetu ndio ndoto ambayo huwa tunaitamani, isipokuwa tu changamoto huwa zinakuja ni rangi. Wengi wetu naamini ngozi yetu huwa tunaiharibu kutokana na mtazamo wa rangi ambayo huwa tunatamani tuione, hususan rangi nyeupe.
Okay.
Ya, kwa watu ambao huwa tuna dark skin, mara nyingi sana huwa tunaharibu ngozi zetu kutoka kwenye ukawaida wake kupeleka kwenye matatizo ya ngozi kutokana na pengine labda kujichubua ama matumizi ya vipodozi vya ambato sumu.
Ngozi gani haizeeki haraka?
Ngozi ya kawaida.
Kwa hiyo ngozi ya kawaida ni kila kitu iko sawa.
Na nadhani hii ndio dhana rasmi ya mtu kutumia vipodozi.
Ukinitazama mimi ngozi yangu ni aina gani?
Kawaida.
Ya kawaida.
Yeah. Kwa sasa ni kawaida kwa sababu gani? Na tathmini uso wako haujapaka mafuta, si ndio?
Lakini unaonekana uso ambao uko balanced.
Sijapakaje? Nimepaka lotion ya zoa zoa.
Umepaka lotion, wow. Basi lotion ya Zozoa huwa ina maintain sana nature ya mafuta ambayo yanapatikana pia kwenye ngozi. Yaani ukitazama ngozi yako inaonekana kwamba haina extra mafuta wala haina extra ukavu. Lakini wewe pia ni kwa sababu umepaka kipodozi.
Na uzuri unachangia. Dokta, ngozi chunusi unaruhusiwa kuikamua au uruhusiwi kuikamua?
Yeah. Hauruhusiwi kuikamua.
Kwa nini uruhusiwi?
Huruhusiwi kukamua kwa sababu unapokamua chunusi, kwanza unatengeneza jeraha. Lile jeraha linaweza kuacha kovu. Lile jeraha linaacha space, nafasi kati ya sehemu ya nje ya mwili na sehemu ya ndani ya mwili. Wengi wetu tunapopinchi ile, tena wengine tunapinchi mpaka tunaona na kadamu kidogo kametoka na kale kamdomo kandani.
Ndio tuna enjoy.
Hii ina maana gani? Ina maana unatengeneza a breakthrough, sehemu ambayo vumbi na bakteria ambao huwezi kuwaona kwa macho ya kawaida wanaweza kuitumia kupita na kuathiri sehemu ya ndani ya mwili. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa hatushauri kuikamua kwa sababu kwanza inatengeneza jeraha, lakini pili inaweza kukutengenezea kovu ambalo baada ya kupona kile kichunusi ukatafuta njia nyingine za kuanza kupambana na kovu, kitu ambacho kama usingeamua kutumbua pengine lisingekuwepo.
Umesikia mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, chunusi haikamuliwi.
Yeah.
Iache chunusi. Na mimi toka ulivyonifundisha siku ya kwanza nilikuwa nafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Utakiwa kukamua chunusi, iache chunusi ive yenyewe, ikauke yenyewe, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Utakuta tu kama kuna kamdudu fulani hivi, sijui ndio tunaita, mimi naitaga kamdudu.
Kama
Unakashika tu hivi, unakavuta hivi.
keupe fulani hivi, yeah.
Kwa hiyo utakuwa salama zaidi kutokuwa na makovu mengi usoni, kwa sababu ukishakamua chunusi matokeo yake inaacha kovu.
Kabisa. Inaacha kovu, yeah.
Na licha ya kovu mimi naonaga kama ukikamua kama zinahamia tena sehemu nyingine.
Na mbali na kuhamia sehemu nyingine, sehemu ambayo mara nyingi umeikamua chunusi lazima huwa inavimba, kitu ambacho kwa muda inaweza isikufanye uwe comfortable. Ukikamua chunusi saa hizi na una plani ya kutoka nje kwenda kutembea, itakunyima ile comfortability kwa sababu eneo lile litakuwa limevimba na huenda likachukua masaa mawili mpaka matatu kuja kunywea na kukaa kawaida.
Mimi naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ameshaelewa kwanza namna utunzaji wake wa ngozi.
Yeah. Yeah. Wa ngozi ni kweli.
Ameshaelewa kwa nini chunusi zinampata, kwa nini chunusi haziishi, si ndio?
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Sasa kutokana na haya ambayo umeyafundisha, kazi ni kwao kusuka au kunyoa.
Yeah. Ni kunyoa.
Tunasema kwamba mtaji namba 1 ni nini?
Afya namba 1.
Afya yako ni mtaji namba 1. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Goodbye.